Wayahudi wote na watu wa zingine mataifa.
All the Jews and all people of other nations,
Saa ilikuwa inaenea hii 50e jour
when it was reaching the 50th day after the Easter,
baada ya Pasaka, wote walikuwa wanakuja Yerusalemu,
they were all coming in Jerusalem.
wote walikuwa wanakusanyika,
All of them were gathering in Jerusalem.
wako wanangojea Pentekoste ifike,
They were impatiently waiting for Pentecost to come and offer their first harvests, but also worshiping God.
waje watoe sadaka za malimbuko na waje wamwabudu. Sasa Mungu naye katika mpango wake wa kutaka kila taifa
Now God, in his plan, wanting every nation to receive
lipate wokovu,
Ndiyo,
salvation, every nation to be saved, to receive the
kila taifa liokoke, injili iendelee mahali pote, Bwana akawaweka Yerusalemu siku ile watu wa kutoka Afrika, watu wa kutoka Uarabu, watu wa kutoka Libya,
God brought them to Jerusalem that day. The people from Africa, people from Arab, people coming from
ndiyo,
watu wa kutoka kona zote za Uyahudi,
India, people coming from the other
ndiyo.
wote wakakusanyika pale.
corners of the world, all the natures of the Jerusalem as well.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Amena, amina.
Ongea pastor. Ongea baba.
Watu wataua
Watu watawa watakatifu,
watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Righteousness people.
watu wa kila lugha.
People of all languages.
Basi sauti hii iliposikiwa,
Sauti wakati ilisikiwa,
When they heard a voice
makutano walikutanika,
haleluya, makutano walikutanika,
and the gathering gathered,
wakashikwa na fadhaa,
wakashikwa na hofu,
they were afraid
kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake.
sababu kila mmoja
because every person,
Aliwasikia wakisema
aliwasikia wakinena kwa lugha yake
they had them speaking
aliyozaliwa.
aliyozaliwa nayo.
in their mother tongue.
Nyamaza kidogo pastor.
Wait a little bit, Pastor.
Ndiyo,
Kila mmoja alisikia
Every person heard
mitume mule mchumba cha juu,
apostles to the upper room,
wanafunzi kwenye walikuwa mchumba cha juu,
the disciples where they were in the upper room, everyone heard
kila mtu akasikia mitume wanaanza sema lugha yake.
the apostles are speaking their mother tongue.
Benye balitoka Afrika bakasikia lugha ya Kisomali,
The one that came from Africa, they heard people speaking Somali language.
bakasikia lugha ya Mashi,
They heard people speaking Mashi.
ndiyo,
bakasikia lugha ya Kikumu,
They heard people speaking Kikuyu.
ndiyo,
bakasikia lugha ya Kinyanga,
They heard people speaking Kinyanga.
ndiyo,
bakasikia lugha ya Kirega,
They heard people speaking Kirega.
kweli kabisa,
bakasikia lugha ya Kibembe,
They heard singing Kirega.
ndiyo,
bakasikia lugha ya mtu ambaye anatoka Kindu,
ndiyo,
They heard people speaking the language from people from Kindu.
ndiyo,
lakini bako wanaongea
ndiyo, matendo
But they were speaking
matendo
makubwa ya Mungu.
the great
makubwa ya Mungu.
Ndiyo.
work of God.
Haleluya!
Wakashangaa wote,
Wote wakashangaa,
They were all wondering.
wakastaajabu,
wote wakastaajabu,
They were amazed,
wakiambiana,
wakaambiana,
speaking from each other.
tazama,
Behold, listen.
sikia, wakaanza kuambiana, tazama,
They start speaking to each other. Behold,
watu wote hawa wasemao si wa Galilaya?
aba batu benye bako naongea kwa hii lugha,
all of these people were speaking here.
mbona tunabajua ni Bagalilaya?
Aren't they Galileans?
Imekuwaje basi sisi kusikia kila muda mtu
Sasa bilianza namna gani?
What is happening?
Tuanze sikia lugha zetu, malangue maternelle zetu.
To start hearing them speaking our mother tongues.
Waparthi
Ndio.
na Wamedi, Waelami,
Na Wamedi, Waelami walikuwa pale,
Meridian, the Elamians,
nao wakao Mesopotamia,
na wale wanaokaa Mesopotamia,
people were from Mesopotamia,
Uyahudi,
the Jews,
Uyahudi,
Kapadokia,
Kapadokia,
people from Cappadocia,
Ponto,
Ponto, Asia,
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 Frigia
Frigia
Phrygia,
na Pamfilia,
na Pamfilia,
and Pamphylia,
Misri
watu wa kutoka Afrika, Misri
Egypt,
na pande zote za Libya
and all corners of Libya,
na pande zote za Libya
karibu na Kirene,
karibu na Kirene,
next to Greece,
na wageni watokao Rumi
na wale watokao Rumi
was coming from Roman
na Wayahudi waongofu,
na Wayahudi waongofu,
Jews who are living,
Wakrete na Waarabu,
Wakrete na Waarabu.
Arab and Christs.
tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu
Sikia sasa, Mbona tunawasikia wakinena kwa lugha zetu
Listen now. We are hearing them speaking our languages.
Matendo makuu ya Mungu?
matendo makubwa ya Mungu?
The great work of God.
Wakashangaa wote,
They were all amazed.
Wote wakashangaa,
wakaingiwa na shaka,
wakaingiwa na shaka,
They got afraid,
wakiambiana,
wakiambiana,
speaking to each other.
maana yake nini mambo haya?
nini maana ya haya mambo?
What does it mean?
Wengine walizihaki.
Nyamaza pale.
Wait a little bit.
Haleluya.
Amen.
Watu wakaanza ulizana, nini maana ya haya mambo?
People start asking themselves, what is the meaning of these things?
Mbona hatujaonaka mambo kama haya?
We've never seen such a things happening.
Mbona hatujaonaka vitu kama hivi?
We have never such a things happening.
Mtu mwenye alizaliwa Walikale
A person who was born in Walikale
anaanza sikia wanaanza ongea Kikumu,
starts hearing speaking Kikumu.
Ndio.
anaanza asikia wanaanza ongea Kihunde,
They speaking Kihunde.
Yeah.
akasikia wanaongea Kinyanga,
Yeah.
Listening speaking Kinyanga.
akasema mambo gani haya?
They say, what kind of things are these?
Bwana Yesu atusaidie.
Ndio.
May the Lord help us much.
Aseme wengine wa kazi yake wakasema, hawa wamelewa mvinyo mpya.
The others start blaspheming. They said, these people are drunkards.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini Petro akasimama siku ile
But Peter stood boldly and said, these people are not drunkards,
akasema, hawa hawalewi, bali wamejaza kipawa
Ndio.
but they are filled by the
cha Roho Mtakatifu, sababu
Ndio.
Spirit of God.
ingali saa 3, na
Ndio.
And it is night.
katika desturi ya Wayahudi
Ndio.
And in the rules of Jews, it's not possible to be drunk at that time.
haiwezekani mtu alewe saa 3 ya mchana.
Hallelujah.
Endelea pale nimalize.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia,
Haleluya.
Amen.
enyi Wayahudi.
Petro akasimama mbele ya umati
Peter stood in crowd
akawatosha confusion.
and he removed them the confusion.
Sikia nikwambia mpendwa, ukipanda viwango,
Listen, I tell you, dear beloved, when you are going to the
Ndio.
wale ambao wako chini wanabakiaka mconfusion.
next level, the ones who are still beneath, they remain in confusion.
Confusion totale.
Ukipanda viwango,
When you are to the next
Ndio.
wale ambao wako chini wanaulizaka mengi juu yako, sababu wako kawaida.
dimension, the ones who are below, they ask a lot of people about you because they are ordinary people.
Lakini ukipanda viwango, Mungu atakufunulia hata mawazo wako wanapanga juu yako, hata maneno wako wanaongea juu yako.
But they want the next level. God is going to reveal, even in thought, what they are thinking about you, even the words they are speaking about
Ndio.
Ndio maana Petro
you.
Ndio.
That's why Peter, he was
alifunuliwa
Ndio.
revealed and he
akawaambia,
Ndio.
told them, hey, Jews,
enyi Wayahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, hawa hawalewi.
Mjueni neno hili,
these people are not drunkards.
sivyo mnavyozani, watu
Ndiyo,
Not how you think.
hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana.
ndiyo, sababu ni saa 3 ya mchana.
It is 3 p.m.
Lakini jambo hili ni lile lililonenwa,
Lakini jambo hili
But what is happening,
lilinenwa na nabii
ndilo lilinenwa na nabii
it is what was prophesied by the prophet
Yoeli akisema,
Yoeli akisema,
Joel. Joel said,
itakuwa siku za mwisho,
there will be last
itakuwa siku za mwisho,
asema Bwana,
days, say the Lord,
asema Bwana,
nitamwagia watu wote roho yangu,
nitawamwangia watu wote
I will power all the people flesh.
Roho wangu Mtakatifu,
The Holy Spirit,
na wana wenu
wana wenyu
your children,
na binti zenu
na binti zenyu
your daughters,
watatabiri, na
watatabiri,
they will prophesy.
vijana
na vijana wenyu
wenu wataona maono,
And your young people see vision.
wataona maono,
na wazee wenu
na wazee wenyu wataota ndoto.
And your elders
wataota ndoto.
Haleluya.
Naam, na siku zile
have dreams.
Tena siku zile
And those days,
nitawamwagia watumishi wangu
nitawamwangia watumishi wangu
I will pour my servant,
wanaume na wanawake
wanaume na wanawake,
ladies and gentlemen,
roho yangu, nitawamwagia roho yangu,
nitawamwangia roho yangu,
my spirits,
nao watatabiri.
nao watatabiri.
they will prophesy.
Amena.
Sema amena.
Amena.
Nataka nikwambie,
I want to tell you,
Amena.
Pentekoste ni kutabiri,
Ndio.
Pentecost is to prophesy.
Pentekoste ni kujazwa,
Kweli kabisa.
It is to be filled.
Pentekoste ni kufunguliwa,
Ni fujo kubwa.
Pentecost is to be set free.
Pentekoste ni kupokea nguvu,
It is to receive power.
Ndio, ndio.
Pentekoste ni kuzaliwa mara ya pili.
It is to be born again.
Matendo ya Roho.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Pentekoste ni
Hallelujah.
Pentecost, it is to receive a new
kupokea kipawa kipya.
Vipawa vipya.
gift.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amen.
Ndiyo maana nimalize nikwambie,
That's why I'm finishing telling you.
kazi ya Pentekoste ni kufufua waliokufa.
The work of Pentecost, it is to resurrect those the
Hallelujah.
Haleluya.
dead.
Amen.
Kazi ya Pentekoste ni kutafuta waliopotea,
The work of Pentecost is looking for the ones that were lost,
Kweli kabisa.
wale ambao walitawanyika, wale ambao walipotea.
the ones who scattered, the ones who were lost.
Ndiyo.
Pentekoste ikishuka
When Pentecost ascending,
Ya.
inawatafuta wote, inawaweka pamoja,
it looks for all of them, gathering them together
Kweli kabisa.
wanamzalia Kristo kanisa.
and
Ndiyo.
Hapa ndipo kanisa lilizaliwa.
build the church for Christ. Because where there is church, where the church was born,
Ndiyo.
Kama leo tuko hapa, tuko matunda ya Pentekoste.
if today we are here, we are the fruit of
Kweli kweli.
Kama tunaimba leo,
Pentecost. If we are singing
Matunda.
tuko matunda ya Pentekoste.
today, we are the fruit of
Matunda.
Kama tunaomba leo, tuko matunda ya Pentekoste.
Pentecost. If we are praying today, we are the fruit of Pentecost.
Kama tunahubiri leo, tuko matunda ya Pentekoste.
If we are preaching today, we are the fruit of Pentecost.
Kama tunajazwa, tuko matunda ya Pentekoste.
If we are filled today, we are the fruit of Pentecost.
Hallelujah.
Mungu akupe Pentekoste ya amani.
May the Lord give you a peaceful
Amen.
Mungu akupe Pentekoste ya baraka.
Pentecost. May the Lord give you a blessed
Amena.
Mungu akupe Pentekoste nzuri.
Pentecost. May the Lord give you a great Pentecost.
Amena.
Vitu vyako vyote vilivyofungwa
The things you have, are everything
Ndio.
leo vifunguliwe.
that was closed, let them be open.
Amen.
Vipawa ambavyo vilivyolala ndani yako leo
Amen. Ndio.
Everything in you,
vifufuke.
Amen.
let them be resurrected.
Zile karama zilizolala leo zifufuke.
In that power that rests today should be resurrected.
Maisha yako iliyokufa, Pentekoste hii ipatie uzima.
Your life that was buried in this Pentecost, give it life.
Kama unaamini, shangilia sana na useme amena, na Yesu
If you believe, bring your hand together for Jesus.
Amen.
Kristo akutendee makuu.
Say amen to Jesus Christ to give you a better Pentecost.
Amen. Amen.
Nguvu ya Pentekoste,
Ya.
The power of Pentecost.
magonjwa ya miaka inapona.
Ndiyo.
The sickness of years.
Haleluya.
Amen.
Nimesoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura 9 mstari wa 33 na 3 na 4.
I read the book of Acts of Apostles, chapter 9, verse 33 and 34.
Ndiyo.
Nikaona nguvu ya Pentekoste.
I saw the power of Pentecost.
Ndiyo.
Petro anaingia Lida. Petro anaenda Lida,
Peter went in Lydda.
anakutana mtu mmoja anaitwa Ainea.
He found one person. He was called Aeneas.
Yule mtu alipooza miaka 8,
That person had a leprosy for 8 years.
analala kitandani,
He was sleeping on the bed.
mwili wake hautikisike, miguu iko bloke, mikono iko bloke, sauti iko bloke.
His body is not making any movements. Legs are blocked. Arms are blocked. The voice is blocked.
Petro akiwa nguvu za Pentekoste, Biblia inasema ya kwamba wakati Petro alimuona, akamshika mkono, akamwambia, Ainea, inuka,
When Peter was in the fulfillment of Spirit, the Bible is saying, when Peter saw him, he took his hand, he told him,
Ndiyo.
stand up, Jesus Christ has healed you.
Yesu Kristo anakuponya. Biblia inasema ya kwamba pale pale
The Bible is reading that
Pale pale.
Ainea akainuka,
immediately he stood up,
Akasema.
akawa mzima, akaanza kutembea.
he was made well and started
Ndiyo.
Ile zote ni nguvu za Pentekoste.
walking. All of those, the power of Pentecost, the Pentecost when it reaches, all the sickness of the earth are healed, problems are settled, and the demons are still.
Pentekoste ikifika, magonjwa ya miaka inapona, madiabete zinapona, mapresha zinapona, magonjwa ya miaka inafunguliwa.
The sickness of the earth is healed.
Bwana akuletee Pentekoste,
God bring to you a Pentecost
Amen.
ikufungue leo,
Amen.
to set you free,
ikupatie uzima
Ya.
to give you life
na ikupatie amani.
Ndiyo.
and give you peace.
Mungu akubariki.
May the Lord bless you and bless his word to you and to me.
Nabariki neno lake kwenyu na kwangu. Amen.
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 Ya.
Simama.
Hallelujah.
Simama tuombe Mungu.
Raise up on your, stand up on your feet, we pray God.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Karibia huku mbele.
Move forward.
Hallelujah.
Sogea huku.
Come here in front.
Hallelujah.